Jitahidini katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ili kumi ndio kumi la mwisho na mambo huzingatiwa kwa mwisho wake. Sema imekuja katika hadithi katika Sahihain, hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi, Mama Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa likiingia kumi la mwisho alikuwa anakaza kikoi chake na anahuisha usiku na anaamsha watu wa nyumbani kwake. Na maana kukaza kikoi chake, wanachuoni wametofautiana. Baadhi yao wanasema hili ni fumbo la kuonyesha Mtume alikuwa anajitahidi sana katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na alikuwa na baadhi ya maulama wanasema alikuwa anajitenga na wake zake Mtume, anakaa itikafu katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema kwa nini tunajitahidi katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani? Sheikh anasema ya kuwa tunajitahidi kwa sababu hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa anajitahidi katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, jitihada ambazo alikuwa hazifanyi katika kumi la kwanza na kumi la pili. Katika kumi la mwisho Mtume alikuwa anazidisha sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfanya Mtume kwetu kama kigezo chema. Kwa hiyo Mtume ni kigezo chetu. Kwa hiyo kama Mtume alijitahidi, na sisi hapa, nasi pia hapana budi lazima tujitahidi katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani.
جمال.